Simame hapa, simame. Mfala huyu. Pake maneno yake, sikiza, sikiza muziki.
Haya. Haya, asante sana. Watu wa Likoni, hamjambo? Likoni, asalamu alaikum. Likoni, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Likoni, tusalimiane kwa hewa. Hey! Yaani Likoni kuna mambo, eh? Likoni kuna mambo. Kwanza wangwana wa Likoni, mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Likoni siku ya leo. Nyinyi mnajua watu wa Likoni ya kwamba tuko na mambo mengi ambayo imetuleta hapa Pwani katika safari yangu hii. Nimefika hapa Pwani kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Pwani. Hapa nimekuja kuwatangazia ya kwamba katika program yetu ya mambo ya stima ambayo nimeanzisha Kwale leo, nimeanzisha Kilifi jana, na Mombasa hii iko tayari, ya shilingi bilioni 5 tuwaunganishie stima watu 80,000 wa pwani hapa Mombasa katika kaunti zetu tano. Mnanielewa jameni? Mnajua hiyo program ya Last Mile ilikuwa imekwama, lakini sasa kwa mapenzi ya Mungu tumepata pesa bilioni 27 ambayo itatusaidia kuunganisha stima kwa wananchi wengi pwani na Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nishafanya mkutano wa faragha na viongozi wenu wao wa bunge pamoja na maseneta, na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo program ya last mile connectivity lazima ifike kwa kila constituency. Tuko pamoja jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Pwani tangu jana kwa sababu ya program ya wavuvi, ile program ambayo tulianzisha, program ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya uchumi samawati inawafikia watu wengi. Jana nimepatiana hundi ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi wa pwani. Watu 21,000 watafaidika katika mpango huo. Mimi nataka niwatangazie vile vile ya kwamba hapa Pwani tunanunua boat ile ya deep sea fishing ambayo itasaidia wavuvi wetu, na tutawapatia wavuvi watumie bila malipo yoyote. Mnanielewa jameni? Hawa wavuvi wetu wataenda kwa muda wa siku moja ama mbili, warudi baadaye na watusaidie kuvua samaki ili tuhakikishe ya kwamba tuko na chakula ya kutosha na vile vile uchumi wa pwani uweze kuimarika. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa pia kuwatangazia kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru, sasa tuko na industrial fishing vessel ambayo inapeperusha bendera ya Kenya kwa mara ya kwanza, ambayo inaenda deep sea fishing, na hiyo vessel itatupatia pesa bilioni 4 kila mwaka. Munanielewa watu wa pwani? Mimi nimekuja pia kuwatangazia hapa, sawa sawa, ya kwamba hapa Dongo Kundu tumekuwa tukiongea miaka nenda miaka rudi mambo ya Dongo Kundu.
Lakini mimi nataka niwatangazie sasa, tuko na mwekezaji wa ekari 500 ya kwanza ambayo itafanyika hapa na vijana wenu watapata ajira. Wewe mama utawacha kunisumbua. Huyu Mama Mishi ni mama msumbufu sana. Huyu mama ananisumbua sana huyu mama. Mambo ya hapa, mambo ya Dongo Kundu. Lakini nawatangazia watu wa Dongo Kundu, hiyo maneno sasa nishamaliza. Mwekezaji atakuja, wale wako pale watalipwa pesa zao, alafu tutahakikisha kwamba kuna viwanda, hawa vijana wapate ajira, tusonge mbele na Kenya yetu isonge mbele. Tuko pamoja jameni? Mimi vile vile nataka niwaambie hawa ndugu, naona Sarai yuko pale na Mwahima yuko pale. Mimi nataka niwaambie hivi, sote sisi sasa ni timu moja. Na waulizeni jameni, watu wa hapa Likoni, tunaelewana? Tunaelewana? Haya, ngojea, ngojea. Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba Jumatatu, tunaelewana? Tarehe gani? Jumatatu, sio? Jumatatu tunatoa ile leseni na tunatoa kutoka Treasury, tunapatiana kwa KPA ile instruction, na pia tunawapatia ile walikuwa wametuuliza permission, ili tuanze kujenga bilioni 42 kupanua port yetu ya Mombasa on Monday. Mnanielewa? On Monday, we are giving authority to Kenya Ports Authority on Monday to sign the contract that is going to see another investment of 42 billion shillings in our Mombasa port as part of the modernization of this port so that it can be used for the benefit of the people of Mombasa and the benefit of the people of Kenya. Mimi niliwaambia watu wa Mombasa, mnanielewa? Mimi niliwaambia nikichaguliwa, ile maneno ya port ya Mombasa ilikuwa imepelekwa kule kwingine Nairobi na kule Naivasha, mimi nitairudisha hapa port. Kazi yangu ya kwanza nilifanya hiyo kazi. Ile kazi niko nayo sasa ni kupanua port ya Mombasa na vile vile kuhakikisha kwamba Dongo Kundu inaendelea na kazi. Watu wa Likoni, tumeelewana jameni? Tumeelewana? Lakini nimekuja hapa kuuliza idhini yenu na ruhusa yenu. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Juzi nimeunda baraza la mawaziri ambayo inajumuisha jamii zote za Kenya, pande zote za Kenya, mirengo yote ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Likoni, munanipatia ruhusa Hassan Ali Joho awe waziri wa mambo ya madini, awe waziri wa mambo ya blue economy ama uchumi samawati, anisaidie kuhakikisha kwamba tunabadilisha pwani na Kenya. Watu wa Likoni, mnakubaliana na mimi? Munasema Joho aingie kwa serikali hii? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana na nyinyi. Nawauliza tena, mimi vile vile nimempatia rafiki yangu mwingine anaitwa Salim Mvurya, sasa asimamie kazi ya biashara Kenya, asimamie mambo ya uwekezaji Kenya, na vile vile asimamie mambo ya viwanda Kenya. Tafadhali watu wa Likoni, watu wa Pwani, mnaniruhusu hao wangwana wanisaidie kufanya hii kazi jameni? Hebu nione wale wanasema Mvurya anatosha. Munasema Joho anatosha ama hatoshi?
Mvurya atosha, atoshi? Hebu nione wale anasema niunganishe Kenya. Wacha niwapatie sababu. Niwapatie sababu nini nimeunda serikali ya Kenya? Nitoe sababu. Sikizeni ndugu zangu. Kwa miaka nyingi tumegawana. Kwa miaka nyingi tumegawanya Wakenya kwa mirengo, kwa makabila, kwa masehemu, lakini mahali imefika sasa ni wakati wa kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tutengeneze viwanda, vijana hawa wapate ajira. Tupange mambo ya investment, vijana hawa wapate ajira. Tupange utalii, tupange mambo ya masomo, tupange maendeleo tukiwa sote pamoja. Mimi nawasihi kwa heshima, tafadhali Wakenya wenzangu, nawaomba kwa unyenyekevu, mkubali tuache siasa ya makabila, tuache siasa ya mirengo, tuache siasa ya kugawanya Wakenya, tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Munakubali tuungane ndio tuwe na nguvu ya kupeleka maendeleo mbele na kutengeneza Kenya yetu ya kutufaa sote? Hebu nione wana anasema tuungane jameni, mnakubaliana na mimi? Mimi nawauliza Wakenya, I am asking the great people of the Republic of Kenya, and I want to ask, we have been divided for far too long. In the last elections, the people of Kenya voted against tribalism. They voted for unity of the country. And that is why I have also decided, following in the instructions of the people of Kenya in the last election, that we are going to have a united country, that we are going to remove the politics of ethnicity. I have also decided this time round to form a government that is going to unite all the people of Kenya, all the communities of Kenya, all the regions of Kenya, and all sections of Kenya, so that we can move together as a people and we can serve our people equally without kubagua mtu yeyote.
Naona hiyo yako inashika vizuri sana. Shika vizuri hiyo, naona inashika vizuri sana. Yako ya. Kidogo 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 tuende.
Jameni, mnakubali tuungane? Vijana wa Kenya mnakubali tuungane? Wazee wa Kenya mnakubali tuungane? Kina mama mnakubali tuungane?
Unaenda pole pole, ukienda hivyo unaenda pole pole.
Viongozi wenzangu, jameni, hawa wananchi wametupatia amri tuungane bwana.
Hivyo hivyo.
Bwana Sarai tuungane bwana. Bwana Mwahima tuungane bwana. Aisha tafadhali, Mama Mishi Mboko tuungane bwana. Machele tuungane. Ndugu yangu Abdul Samad tuungane. Mnasema tuungane jameni? Tukuwe timu moja, timu ya Kenya.
Yule ndiye si alikuwa anampunga.
Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo.
Yule ndio alikuwa anampa.
Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Likoni. Watu wa Likoni, nyinyi ni watu wa maana sana, na mimi najua ya kwamba nyinyi ni watu werevu, munasoma barua ikiwa ndani ya bahasha.
Yule mwingine hajulikani. Yule hajulikani.
Huyu seneta wetu yuko hapa, Seneta Faki yuko, mama wetu Zamzam wa kutoka Mombasa County, ndugu yetu Spika wa kutoka Mombasa County yuko area. Niko na pale na mama wetu pia, niko hapa na mama Miraj, seneta wetu mteule kutoka Mombasa County. Niko pale na Hassan Sarai ambaye ni mbunge wetu wa East Africa. Niko na Mwahima vile vile ambaye ni kiongozi wa sehemu hii. Niko na wale wengine wote, lakini sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana jameni? Mnatupatia ruhusa tuunde timu moja, Team Kenya. Mnasema tuunde Team Kenya, sisi wote. Mnasema iko bridge, bridge iko nini eh? Oh, ilifungwa eh? Aya, wacha niwapatie mambo, wacha niwapatie mambo. Naambiwa ya kwamba hiyo barabara ya kutoka Kibundani Saa hizi iko na matatizo kidogo, si namna hiyo? Sasa si mmeniambia na mimi si ndio kusema ama? Sasa munipatie nafasi kidogo, mimi nitamaliza. Kuna sehemu kidogo kama 2% ilikuwa imebakia katika hiyo barabara. Nikimalizia nitafungua kabisa kabisa. Alafu bridge yetu hapa, mumesema hii feri sasa inasumbua. Mmesema hii feri inasumbua, sio? Mnasema tuweke bridge, tujenge daraja kabisa kabisa. Lakini nyinyi si mungengoja kidogo, mimi ndio niseme. Mimi nilikuwa Japan mwaka huu mwezi wa 3, nilikuwa Japan na niliketi chini na Prime Minister wa Japan, na wamekubali watatupatia pesa bilioni 100 ya kujenga hii bridge ambayo itaunganisha kule na sehemu hii. Nyinyi mnanielewa? Sasa hiyo bridge itajengwa. Nyinyi tu mnipatie nafasi kidogo, niipangie, nitafute contractor ndio nijenge hiyo bridge, tuachane na mambo ya feri. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amekataa.
Mumesema tujenge bridge? Basi mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu watu wa Likoni. Hapa tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu katika serikali ya Kenya.
DVD.
Haya, wacha nipatie gavana wetu wa Mombasa atusalimie. Mheshimiwa Abdulswamad, tusalimie.
Your Excellency, kwa heshima ni lazima tuweze kupatia area MP na yeye aweze kuwasalimia watu wao.
Likoni hoye! Likoni hoye! Haya, tusikizane hapo, tunyamaze tusikie. Tunyamaze tusikie jamani. Tunyamaze. Nataka kusema, Your Excellency, wazungu wanasema extraordinary times require extraordinary measures. Ile mambo ambayo umefanya ya kuweza kutaka kuunganisha Kenya na kuweza kugeuza baraza la mawaziri ni kwa sababu unataka kujenga Kenya moja. Hapo mimi nakupatia kongole, kwa sababu Waswahili wanasema muungwana akivuliwa nguo hasimami huchutama. Na wewe uliona ya kwamba mimi nataka tu niongezee yale maneno uliyosema kule Dongo Kundu Special Economic Zone. Bado kuna matatizo, Your Excellency, mambo ya compensation, wengine hawajapata ardhi. Mambo ya compensation tuongezewe watu zile pesa ambazo walikuwa wamepewa. Jambo la pili, feri ya Mtongwe ilifungwa, haifanyi kazi. Tunahitaji feri ya Mtongwe iweze kufanya kazi, Your Excellency. Hiyo ni feri ambayo inasaidia watu wengi sana. Your Excellency, Special Economic Zone imeimbwa sana. That will be your legacy. Hiyo ndio itakomboa Gen Z. Ya mwisho, yale mambo ya Gen Z, ya amnesty, rais uyafanye, ya kuwasamehe wale ambao wameshikwa uyafanye, ya compensation uweze kuyafanya, ili tuweze kuwa katika taifa moja. Tuangalie vijana wetu. Najua wewe ni muungwana. You have a lot of humility. With your humility, bado tufanye baraza la Wakenya pamoja na vijana, sote kwa pamoja. La mwisho, tunataka KMTC katika Likoni, watoto wetu wasome mambo ya udaktari. Asanteni sana, Your Excellency. Na tunafurahi mambo ya Ali Hassan Joho. Umetupatia Ali Hassan Joho, umetunyegeza, nyege ni kunyegezana, umetupa Joho, ngoja na sisi tukunyegeze. Tutakuonyesha ya kwamba tumefurahi kwa sababu ya Ali Hassan Joho.
Haya.
Haya, wapi nduru ya Hassan Ali Joho? Your Excellency, ya kesho hatuyajui. Yale tunayajua ni ya leo. Na leo tunataka maendeleo, tunataka mambo yetu yaendelee. Wale ambao kwamba unawaambia ya kuwa tuwe kitu kimoja, sisi tunakuomba na tunakusihi.
Kuna wale wenye kukutengezea na wale wenye kukuharibia. Hawa vijana hawataki maneno mingi, hawa vijana wanataka kazi. Hawa vijana hawataki stori nyingi, hawa vijana wanataka kuangalia maisha yao. Hawa vijana, Your Excellency, hawataki